Ni Jumatatu ya Oktoba 28 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Jina langu ni Elizabeth Joakim. Vyama vya siasa vimeonywa kuacha mbwembwe na shamrashara wakati wa uchukuaji fomu kwa wagombea wa nafasi za wenyeviti wa vijiji, mitaa na vitongoji. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo ametoa onyo hilo Oktoba 28 mwaka 2019 katika mkutano wa waandishi wa habari kuhusu utoaji na uchukuaji fomu kuanzia kesho. Jafo amesema fomu kwa wagombea hao zitaanza kutolewa kesho Oktoba 29 hadi Novemba 4 mwaka 2019, lakini akasema mbwembwe zitapelekea watu kufanya kampeni wakati muda bado.
Mtu anaweza akachukua fomu kesho kutwa, lakini kipindi hichi cha siku 7 ndicho kipindi cha kuchukua na kurudisha fomu za kugombea kwa nafasi mbalimbali. Imani yangu kubwa kwamba Watanzania wale ambao wenye nia ya kushika nafasi mbalimbali katika mamlaka ya serikali za mitaa, sasa huu ndio muda muafaka wa kuweza kufanya hivyo kupitia vyama vyao vya siasa vyenye usajili wa kudumu katika nchi yetu. Na tulisema kwamba kipindi hichi ni kipindi muhimu sana, watu wazingatie kanuni. Imani yetu kwamba watu watafuata misingi yote ya kanuni, swala la kuchukua fomu, lakini hali kadhalika swala la kurejesha fomu. Kwa hiyo zoezi hilo litaanza kesho kama nilivyosema, na litaenda mpaka tarehe 4 ambapo wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa usaidizi watashughulika na mazoezi yote hayo. Lengo kubwa ni kwamba kila mwananchi apate haki yake stahili ya kidemokrasia kama tunavyokusudia katika uchaguzi wa mwaka huu. Lakini
Wakati Paul Makonda akidai wabunge wa upinzani mkoani Dar es Salaam hawashiriki shughuli za maendeleo na kuelezea shida za majimbo yao, wabunge hao wamemjibu huku Halima Mdee ambaye ni mbunge wa Kawe akisema mkuu huyo wa mkoa ndiye anayepaswa kusimamia maendeleo hayo. Makonda aliwataja wabunge watatu wa Chadema, Said Kubenea mbunge wa Ubungo, John Mnyika Kibamba na Mdee katika hafla ya kupokea ndege ya Dreamliner katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Mbele ya Rais John Magufuli, mkuu huyo wa mkoa aliwatuhumu wabunge hao kuwa hawakuwa wanawatumikia wananchi na pia ni wezi wanaokula posho bungeni bila kufanya kazi kwa ajili ya wananchi, huku akimwomba mkuu huyo wa nchi shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya Ubungo, ombi ambalo liliridhiwa na Magufuli. Mdee amesema maendeleo ya mkoa yanaletwa kwa ushirikiano kati ya mkuu wa mkoa, wabunge, wakurugenzi wa halmashauri zote kwa kuitisha vikao visivyopungua 4 kwa mwaka kujadili miradi mbalimbali. Mwenyekiti wa Kamati ya Amani Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhad Salum amesikitishwa na hatua ya viongozi wa mkoa huo kutofika kwenye kongamano maalum kuelekea uchaguzi, uchumi wa viwanda, amani, mahusiano na ustawi wa taifa. Amesema walimwalika mkuu wa mkoa Paul Makonda na wakuu wa wilaya katika kongamano hilo, lakini hawakuweza kufika. Akizungumza katika kongamano hilo, Sheikh Alhad Salum amemwomba naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI anayesimamia sekta ya elimu Mwita Waitara kupeleka salamu zake serikalini kuwa wanapowaalika wawe wanakubali kwa sababu wao wanawasaidia katika mambo yao mbalimbali ikiwemo amani. Na tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani. Granit Xhaka ameweka rehani unahodha wake baada ya kuibua mzozo baina yake na mashabiki wa Arsenal. Mchezaji huyo alifanya tukio hilo katika mchezo wa ligi kuu ya England ambao Arsenal ililazimishwa sare ya mabao 2-2 dhidi ya Crystal Palace. Xhaka alionyesha utovu wa nidhamu kwa mashabiki alipokuwa akitoka nje kumpisha mchezaji mwingine. Kiungo huyo alionyesha ishara isiyofaa kwa mashabiki ambao walimjibu kwa kumzomea. Kitendo hicho kimeibua mjadala na wachambuzi wa soka akiwemo Ian Wright wamemtaka kuomba radhi. Na hapo ndo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani uzitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, na pia ukitembea kwenye tovuti ya magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii Utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Mimi ni Elizabeth Joakim.
Subscribe MCL Digital.